Naitwa Yusuf Kilonga, ndio mkurugenzi wa mashindano haya ya Kilonga Cup. Leo kwenye mkutano wetu tumewaita vilabu vyote mje mshiriki katika kikao hiki. Nia na makusudio kama yalivyoelezwa na katibu kwa ajenda alizozizungumza hapa. Najua kwamba kila timu au kila kilabu hapa kiko saizi kiko hai tuseme na mchakato wa ili tunaloliendea. Tulizungumza kwenye kikao kilichopita kwamba mashindano yetu ya mwaka huu 2025 mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 5 na mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi milioni 2,500,000. Hizo katika pesa, lakini mshindi wa kwanza maana yake anapata milioni 5, atapata kikombe, atapata na medali. Na mshindi wa pili atapata milioni 2,500,000, atapata na medali na vile vile. Kisha ukiacha hayo, bado kuna ndio hivyo vitu ambavyo nilikwambia ukiingia huku utakuja kupata vitu vizuri, kwamba kuna zawadi zingine tutazitoa ambazo tutaziboresha zaidi kwa mwaka huu. Kwa mfano kuna zawadi ya mfungaji bora. Mwaka jana ilikuwepo na mwaka huu pia ipo, lakini tutaiboresha zaidi kwa maana kwamba atapata medali kisha atapata na bahasha ya hiyo mfungaji bora. Mfungaji bora kwa mwaka huu atapata 50,000 na medali yake, pesa taslimu hiyo. Na kuna kipa bora naye atapata hela hiyo hiyo 50,000 na medali. Na mshindi mwingine ni mchezaji bora wa mashindano yote kwa ujumla. Yaani kwamba mashindano toka tunaanza leo mpaka siku tutakapokuja kumaliza, basi tutaangalia hapa kwenye mlolongo wote nani mchezaji bora wa yale mashindano, naye atapata medali pia atapata na pesa taslimu shilingi 50,000. Na vile vile kuna jambo ambalo ndio huwa nalizungumzia siku zote la hamasa. Kuna baadhi ya timu humu wala sina sababu ya kuzitaja, tunajuana. Wala huna sababu ya kuambia jamani tuende kwenye hamasa au timu mbona hazina hamasa au wao siku zote ni watu wa hamasa. Kwa hiyo kwenye hamasa hapa hili jambo liko kwangu mimi mwenyewe ndio nitakayejua, kwa sababu zawadi natoa mimi, ndio nitajua bwana, mwaka huu mshindi wa kwanza hamasa timu fulani, amini kikundi fulani, mshindi wa pili kikundi fulani, mshindi wa tatu kikundi fulani. Na hizo zawadi nitazitoa mimi mwenyewe, mkizipata mzipokee. Lakini kuna ule ulalamishi unakuja kwamba mtu anasema oh bwana, sisi ndo tulikuwa wa kwanza, sisi wengine. Kuna vigezo tunaviangalia au tunaviangalia. Unaweza kwa kweli una hamasa, lakini kuna vitu bado hujafikia kwenye ile ubora katika ile hamasa ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo mshindi wa kwanza wa hamasa atachukua shilingi 400,000, mshindi wa pili atachukua shilingi 300,000, mshindi wa tatu atachukua shilingi 200,000. Hiyo kama mkijua kabisa hivyo. Kwa hiyo ukipata hela yako pale wakati wa hamasa, tunatoa zawadi za hamasa, usije ukaona kwamba mbona mimi sikupata. Tumefanya hivyo kwa sababu gani? Tumeona kwamba tukisema tuchukue mshindi mmoja wa hamasa tumpe milioni 1. Kwa nini milioni 1 tusifanyeje? Tusigawane gawane hii au hii milioni 900,000 au 300,000 tugawane gawane ili walau kila mtu afanyeje? Apate. Ndio maana tumeona tufanye kwa mtindo huo. Lakini vile vile hii kwa vikundi vile vya hamasa. Kuna zawadi nyingine mwaka huu inakuja mpya ya mtu au watu. Hii unajitegemea. Anaweza akawa mtu au watu, nieleweke vizuri hapa. Akajitegemea mwenyewe kuja kutuletea hamasa pale uwanjani. Maana watu muona wapo afu tulikuwa hatuwazingatii. Unaweza akaja mtu pia kujichetua tu kuja kuleta hamasa ya mashindano haya, lakini kwa peke yake. Mwisho wa siku sisi tunasema tu bwana, ushindi fulani yule tutamweka kwenye kundi gani? Kwa hiyo kuna kundi, kuna hii hamasa ya jumla Ina zawadi yake. Alafu kutakuja kuna hamasa ya mtu mmoja mmoja au watu, wanaweza kuwa wawili, wanaweza kuwa watatu, wanaweza kuwa wanne, wanaweza kuwa watano, wakaamua bwana, sisi tuorganize kitu fulani kwenye mashindano haya mwaka huu, tulete kitu fulani cha kipekee. Basi pia hao watakuwa na zawadi yao hao watu. Ila zawadi yao mtu mmoja mmoja, hao watoto watatu, watoto hii moja tu, na hao watachukua shilingi 200,000. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo mwaka huu lipo. Kwa kama una mtu unaona ana talent ya kipekee kwenye matimu yenu huko aje. Lakini hii haitomaanisha kwamba hizi hamasa za jumla za timu zisiwepo, hizi ziwepo na hii ya mtu mmoja mmoja pia iwepo, kwa sababu hizi zote zawadi zinagaiwa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nilikuwa nataka niyaseme hapa kwamba kwa mwaka huu hilo ndio ilikuwa jambo jipya la kumleta, yani la kutoa zawadi kwa mtu mmoja au kwa watu wawili au watatu watakaokuja na hamasa tofauti katika mashindano haya ya mwaka huu 2025. Baada ya kusema hayo, nafikiri nawatakia kila la heri, mkajiandae vizuri katika mashindano haya. Kila timu na imani kwamba wamejiandaa vizuri, na kama walivyozungumza ndugu nani wenzangu hapa kwamba hakuna timu iliyoandaliwa kuwa nani bingwa. Mwaka jana hapa imecheza Kitopeni ambao tunasema timu yangu. Ni kweli timu yangu na naisupport, lakini sio tu Kitopeni, na support timu zote mimi hapa. Zote mimi na support hapa. Lakini Kitopeni ndio mambo kwenye duka. Na ndio hawa waliokuwa sababu ya mashindano haya kwanza. Ya leo hii tuko hapa, basi Kitopeni wao wameshiriki kwenye hili. Kwa hiyo ingekuwa ni kuandaa mashindano, basi mwaka jana bingwa angekuwa nani? Na mwaka juzi bingwa angekuwa nani? Lakini mbona hayo mabingwa?
Miaka yote.
Mbona hawawi? Kwa hii taswira kusema kwamba kuna bingwa anaandaliwa haipo. Ingekuwa miaka hii yote mitano iliyopita hii Kitopeni ndio bingwa hii.